Kuna jambo ambalo lilitokea, hakuna mtu hata mmoja ambaye unaweza kumweleza akashindwa kushangaa kwamba kuna mtoto ameripoti hapa shuleni, binti wa form 5, inavyoonekana ameripoti akiwa na mimba. Sio tatizo. Tatizo linakuja akakaa na mimba mpaka akajifungua, na mpaka anaenda kujifungua hakuna aliyewahi kujua kama huyu mtoto ana mimba. Mnafikiri hilo jambo la kawaida? Na amejifungua mimba ya miezi 9, sio njiti. Na mpaka anapelekwa hospitali amepelekwa anaumwa kichwa na mguu, sio uchungu. Hata aliyempeleka hospitali hakuwahi kujua kama huyo ana mimba. Lakini ameenda hospitali pale, sijajua kingine cha kutolea maelekezo rasmi, lazima mganga mkuu na mganga mfawizi waeleze hivi mgonjwa akifika hospitali pale unafanyaje? Unamwandikia vipimo vya maabara bila chochote, hakuna test yoyote, kwamba huyu mtu anaumwa kichwa na mguu, unamwandikia tu kwamba anaenda kapime choo, kapime over. Ndio hivyo wagonjwa tunavyowapokea. Maana sio walimu tu ambao hawakujua kwamba huyu mtoto ana mimba. Amepelekwa hospitali, kuna mtu hapa amefanya kazi yake vizuri kabisa. Mtoto ameripoti kwamba ninaumwa kichwa na miguu. Kapelekwa hospitali ya rufaa Kitete. Unajua sio dispensary. Hiyo ndio hospitali yetu ya mkoa. Huyo mtoto anapokelewaje? Na amepokelewa, amesikilizwa mpaka ameandikiwa vipimo, ameenda chooni kujifungua. Hakuna anayejua. Ni jambo la kawaida hilo ndugu zangu. Hivi ukienda hospitali pale unapokelewaje sasa? Kama ndio hivi tunawatendea haki. Kwa mimi nataka sio kufikia tu hapo. Mganga mkuu na mganga mfawizi, nani aliyempokea yule binti pale hospitali? Huyo daktari alimsikia hiyo examination nani alimfanyia? Nini huwa kwa utaratibu wa kidaktari nini kinaanza? Kwa sababu nyinyi sio wazazi, wakina mama mpo hapa. Mtu ana mimba ya miezi 9, sio mimba iliyoharibika ya miezi miwili mitatu. Yaani siku hiyo ndani ya dakika 2-3 anaenda kujifungua. Daktari utakaa naye au nesi utamshika ukampima na pressure, usijue kwamba huyu mtu ana shida gani. Lakini ameandikiwa vipimo, aende maabara, sijui kucheki kitu gani, sijui ni nini.